Hawa wahitimu wanaomaliza leo ni awamu ya tano. Kwa hiyo ni chuo ambacho ni kikongwe jamani, lakini nasikitika kwamba kuna baadhi ya watu hawakifahamu. Lakini mimi kama mkurugenzi wa chuo hiki tuna mikakati mikubwa sana ambayo tumejiwekea kuhakikisha watu wote wanakifahamu hiki chuo. Na hapa tulipo tuna mkuu wa chuo ambaye ni mpya, ambaye naamini tutashirikiana naye vizuri sana kuhakikisha hiki chuo kila mmoja anakitambua. Niwatoe hofu, chuo chetu kimesajiliwa kwa usajili wa kudumu, hakina mbambamba wanasema watoto wa mjini. Na tuna baadhi ya watu ambao wamehitimu hapa na tayari ni watumishi wa serikali. Naweza nikatoa mfano mmoja wa mhitimu mmoja aliyekuwepo hapa, yupo kata ya Izia pale, ni mtendaji wa kata ya Izia ameajiriwa, na wengine wengi, yani wengi sana, sababu ninavyosema hawa ni wahitimu watano. Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao wamezaliwa hapa na ni wafanyakazi wazuri huko. Kwa hiyo karibuni sana, na niwaombe wahitimu mliohitimu leo mkawe mabalozi wazuri, mkawe wazalendo kukitangaza chuo chetu. Naamini elimu mlioipata hapa mtaenda kuitumikia vyema. Niombe na wengine walioko huko ambao wana sifa za kujiunga na chuo chetu basi waweze kuja kujiunga. Na wenye sifa najua ni wengi sana, ila unakuta mtu ajue hiyo sifa alionayo aende akaitumikie wapi. Karibuni jamani Paradise, tunatoa elimu bora na ya viwango, hakuna tatizo la aina yoyote, hatuna kesi zilizotokea zozote kusema kufoji kufanya nini, jamani tuko safi. Tunaombeni mkawe mabalozi wazuri huko mwendako. Kama una ndugu yako, mtoto wako, jirani ambaye ana sifa za kujiunga na chuo chetu, tunamkaribisha sana. Sifa zetu awe na D kuanzia 4 na kuendelea, tunamkaribisha hapa. Atapata kozi zipo nyingi kama mlivyoambiwa kwamba tunaanzisha na kozi za VETA, na kuna tayari tuna baadhi ya mitaala ambayo iko hapa ambao kwamba kwa mwakani tutaanza na hizo kozi ambazo tayari tuna mitaala hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana, mkae mabalozi wazuri huko mwendako, mkatuletea wanafunzi wengi wengi.